64 tumeambiwa kwamba na mwenyekiti Mangungu ametuambia kwamba Dodoma Jiji waliahidiwa hela leo. Unadhani hiyo imekuwa chachu kiasi gani kupelekea Simba kucheza hivi na kupata ushindi?
Simba unapoiahidi timu hela, Simba ndo unazidi kuwatia nguvu. Si umeelewa eh? Simba ndo unazidi kuwatia nguvu. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, waahidi tu hela. Kwani wameahidiwa wangapi? Mashujaa aliahidiwa hela, Prison aliahidiwa hela. Watu wakija, kila timu inayocheza na Simba inaahidiwa hela. Lakini sisi tuna fly na ndio maana tunauambia uongozi wetu. Sisi hatutaki masuala ya pretending game. Sawa, what we want, we want a little game. Sawa, because from little game we get game intensity. Game intensity ndio inatupa reflection future ya kwenda kucheza wapi? Ya kwenda kucheza kimataifa. Si umeelewa? Kwa sisi tunachoangalia, wewe angalia Simba na Essex fraction. Yaani scenario iliyotumika kupata pointi 3 katika ile mechi ya makundi ndio scenario iliyotumika kupata pointi 3 Kigoma na Mashujaa. Dakika 94 muda wa nyongeza ni ule ule, scenario ya game ni ile ile, dakika mwishoni kabisa. Yaani haishi mpaka aishi, watu wanaliandama goli lako mpaka tunapata pointi 3. Kwa hiyo hii ndio tunaotaka sisi, na ndio maana mwalimu wa Yanga akasema sipati game intensity. Sasa kinyume cha Yanga apati game intensity, maana yake Simba anapata game intensity. Sasa ile game intensity sisi ina manufaa kwetu, ndio inasababisha timu yetu tunajua nani mbovu, nani mzuri, nani akae hapa, nani akae pale. Kwa mfano hivi kama tungekuwa tuna mtindo wa kununua nunua mechi, tungejuaje kama Fabrice Ngoma sasa amerudi kwenye ubora wake? Fabrice Ngoma si alikuwa anaanzia benchi anaanza Mavambo. Lakini baadaye Fabrice Ngoma amerudi, Mavambo anatokea wapi? Anatokea benchi. Tungejuaje kwamba Mpanzu anahitajika? Ina maana Simba tungekuwa tunanunua mechi, Mpanzu angekuwa hana haja. Ina maana mashabiki tusingepiga kelele kwamba safu yetu ya ushambuliaji bado. Si ndio maana tumeletewa nani? Tumeletewa Mpanzu. Tungejuaje kama Mukwala hatoshi? Angeletwa vipi Ateba? Tungejuaje kwamba makipa tuliokuwa nao, kwa sababu makipa bora wote tunao sisi. Tanzania 1 tunayo sisi Aishi Manula. Tanzania 2 Ali Salim tunaye sisi. Abeli Tanzania namba 3 tunaye sisi. Lakini bado still na Ayubu la grade alikuwepo Simba. Lakini mwisho wa siku alivyoumia Ayubu, Simba watu wakapiga kelele tunahitaji golikipa mwingine. Kwa nini? Kwa sababu tuliacha inyeshe ili tuone panapovuja. Si umeelewa? Kaletwa Pimpin Kamara, ndo mpaka sasa hivi ninavyokuambia ni ndo golikipa bora. Yaani ligi itaisha, golikipa bora ni nani? Ni Pimpin Kamara. Ligi itaisha, MVP ni nani? Jean Charles Ahoua. Ligi itaisha, bingwa Simba. Ligi itaisha, mfungaji bora lazima atatoka Simba. Si umeelewa? Kwa sababu what I know, pretending games zinaisha. Haya jamaa game zao hizi za GSM zinaelekea kuisha. Kuna wamba wanne mpaka sasa hivi wanawakwepa. Kashamkwepa Tabora. Tabora ilikuwa mechi ingeshachezwa sasa hivi na Yanga. Wameikwepa, imewekwa mwezi wa 4 huko.
Mabadilisha.
Na 4 nao inavyosemekana ligi itakuja kurudi tena mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5. Wanawakimbia Tabora. Sasa wewe jiulize kwa nini wana